Ah, nisikilize, nisikilize.
Ni kwamba unaniweza? Ah, no. Sikia.
Ah, unatakiwa sasa unisikilize, sikiliza.
Unaniweza. Mwambie jamaa atoe kamera pale.
Ah, ngoja, mimi sina nimekuita.
Atoe kamera kwa sababu gani?
Mimi sina nimekuita mzee.
Yaani anatoa kamera kwa sababu gani?
Mimi sina nimekuita.
Sikiliza. Kaka sikiliza, huyu ukienda na hivyo anataka kuifanyia hiyo ubabe. Abdul usitumie ubabe. Abdul hapa inabidi useme.
Abduli.
Abdul inabidi useme umeita mimi
Abduli. Ah,
Nisikilize.
nani?
dada, dada, dada.
Eh?
Subiri kwanza.
Hivyo ulivyokuwa nakula hela zangu ulikuwa unaona mimi na enjoy sana kupa hela zangu hivi hivi, si ndio?
Ah.
Hapa ndo kambi Abduli.
Basi, basi. Sikia, msilete nani?
Hivi nyinyi mbona wanaume mnakuwaga mbwa tena nyinyi mbona mnakuwaga mbwa?
Sikia. Before hatujaendelea na hii video hapa. Je, unatamani sana kuingiza kipato kupitia YouTube au umepambana sana kutimiza vigezo kwenye YouTube yako na haujafanikiwa? Basi Mr. Raymore niko hapa kama suluhisho lako. Nitafute WhatsApp kupitia namba hii hapa ili tuweze kujenga familia pamoja na kukusaidia kutafuta subscriber. Lakini kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, na kuomba sana nisaidie kusubscribe hapa chini, ila kama unataka kuona notification pale ninapokuwa na post unakuwa kwanza kuona, basi bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kama familia. Ciao. Yo, I go by the name Ray, nyuma ya kamera kwa Jimeka G Machine. Sasa leo nimetembelewa na dada yangu hapa, ana jambo lake. Mimi na wewe mtazamaji hatujui jambo lake ni nini. Sasa nitampa nafasi hapa tuweze kumsikiliza. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za utokako.
Sio nzuri kwa kweli.
Why?
Yaani naweza kusema sielewi mahusiano yangu mpaka dakika hii yanahusiana na nini.
Kumbe issue ni mahusiano. Maana ulinicheki muda mrefu bwana. Nafikiri ni ilikuwa last week. Eh?
Yaani nimekutafuta kakaangu sipati kukwambia. Yaani mpaka dakika hii sielewi kama nipo kwenye mahusiano au niko nje ya mahusiano. Yaani sielewi, kwa ndio maana nikasema nikutafute ili nijue mbivu na mbichi leo.
Do. Okay, unaitwa nani?
Husna.
Husna. Umeolewa au?
Hapana, nina mahusiano.
Unaishi na mpenzi?
Mpenzi wangu nilikuwa naishi naye, lakini si unajua tena maisha yetu ya kuungaunga, alikuwa hana kazi, mimi ndo nilikuwa najihangaikia na nini kila kitu, lakini baadaye akaja akapata nafasi ya mambo ya kuigiza igiza, akaanza kuigiza. Lakini ninavyokuambia kakaangu, kuanzia alivyoanza kuigiza yule kijana amenibadilikia, yani mpaka sielewi kama ana date na mimi au hadate na mimi. Anaenda kambi kushuti wiki mbili, nikimtafuta hanijibu, simu zangu hapokei. Hebu fikiria ni mahusiano kweli kaka?
Do. Kwa sasa anaitwa nani huyo jamaa?
Anaitwa jina la sanaa anaitwa Adui, lakini jina lake anaitwa Abduli.
Abduli. Okay. Sasa ukijaribu kumuuliza, labda ushajaribu kumchunguza na nini, hana mahusiano mengine?
Yaani mimi hapo kwenye kumchunguza nimeshindwa, ndio maana nikasema nikutafute wewe kwa sababu nilishasikiaga unawasaidia watu kusuluhisha, ndio nikasema nikutafute ili kama inawezekana, yaani kama itawezekana umpigie hata simu hapa sasa hivi, umuulize, yaani umuulize mpenzi wake anaitwa nani, kwa sababu mimi nina uhakika sidhani kama atanitaja, kwa sababu sasa hivi amenibadilikia na zamani hakuwa hivyo. Yaani zamani ilikuwa tuna yani haipita hata siku mbili si hatujawasiliana kakaangu. Lakini sasa hivi amenibadilikia, yani ukimpigia asubuhi kesho, yani kama ndo alikuwa anashuti, jioni unashindwa kushika simu kweli. Sawa uko busy unashuti. Mbona tunaona na wanaume zao wanawatafuta? Lakini yeye hanitafuti kabisa. Kwa hiyo mimi nahisi yule kaka ana yani yule ana kidudu mtu kimeingia katikati. Kwa hiyo mimi nataka umpigie simu. Kama atanitaja kweli jina langu, yani umuulize mpenzi wake anaitwa nani? Akinitaja mimi nitajua kweli niko peke yangu, mimi nitatulia. Lakini nina uhakika 100% hawezi kunitaja. Mimi naitwa Husna, wewe muulize mpenzi wake, mimi nakupa namba zake. Mpigie muulize mpenzi wake anaitwa Husna. Akikwambia anaitwa Husna sawa, lakini mimi nina uhakika yule sasa hivi hayuko sawa, kuna mtu atakuwa kashaingilia katikati.
Okay, sawa, tutampigia simu, lakini kabla sijampigia nitatamani nikuulize, wewe huyo Abduli mnaishi wote au?
Tulikuwa tunaishi wote. Sasa hivi ameenda kambi kakaangu.
Kumbe yupo kambi.
Ameenda kambi inapata hii wiki ya pili. Hashiki simu yangu. Si unanielewa kaka?
Sasa usilie. Msikie Husna.
Mimi naumia kaka, mimi nimehangaika naye. Yule mimi nimetoka naye mbali, mimi natoa hela zangu kwenye kibubu, mimi mama yangu ananipa mimi hela naenda kumpa yeye. Hebu unaona huo upendo kakaangu, unanielewa?
Ngoja kwanza, wewe hutakiwi kulia, nisikilize, hutakiwi kulia. Hujajua kama huyo Abduli ana mpenzi mwingine au pia yuko busy, kwa sababu sio kila mtu ambaye yupo kambi atakuwa na mahusiano mengine. Watu wengine wanaenda kambi ki serious na kazi, kwa sababu hata mimi kambi zenyewe nishapitia, najua. Umeona? Masuala ya kuigiza najua, wasanii nawajua. Kwa hiyo sio kila msanii anakuwa na tabia za kuwa na wanawake wengi. Umeona? Sometimes yuko busy, utajuaje? Lakini sio usilie mpaka tujue ukweli au vipi?
Mimi namjua yule amebadilika, sio kupita wiki mbili hajanitafuta kakaangu. Hivi unanielewa? Mapenzi gani ya wiki mbili mtu akutafuti? Yaani kwa cha kunisaidia.
Mimi nakupa namba yake sasa hivi, naomba umpigie. Yaani wewe mpigie ndio utakuwa umenisaidia. Tumsikie kama atanitaja mimi, kwa sababu mimi najua atakuwepo na mwanamke mwingine.
Okay, watazamaji, tunaenda kumpigia Abduli hapa. Tumpigie, tutamuuliza bwana kwamba mpenzi wako anaitwa nani. Endapo atamtaja Husna basi itakuwa heri, si ndio? Lakini pia akimtaja mtu mwingine inakuwaje? Usije ukanizimikia hapa, maana naona ushaanza kulia.
Akimtaja mtu mwingine, yaani ina maana na mtu mwingine, si ndio?
Yaani endapo akitaja mtu mwingine, nataka nijue kabla sijampigia. Yaani maana nishaanza kuona umeshaanza kujaa tempa.
Yaani mimi akimtaja mtu mwingine nitaomba umuite hapa. Aniambie huyo mtu ameanza naye mahusiano lini na mimi ana mpango gani na mimi. Kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi ananiacha vipi yani kwa mfano?
Akimtaja mtu mwingine tumuite, itawezekana kweli?
Yaani itabidi tu iwezekani kakangu, ndio maana mimi nikakutafuta wewe. Nilikuwa naweza kuwatafuta marafiki zake, lakini marafiki mashemeji wanafiki. Mimi siwezi kuwatafuta mashemeji, ndio maana nikakutafuta wewe kwa sababu utakuwa mkweli. Nataka nijue kweli tuna mahusiano au unahusiana na nini?
Sawa bwana, mimi naenda kumpigia Abduli hapa. Niwekee namba zake. Niwekee namba zake. Unazijua hadi kichwani? Kuna ubaya gani? Tunaweka namba za Abduli hapa. Usitaje kwa sauti, najua kuna watu wanakuwa wanachukua namba huko. Sawa bwana, kabla sijampigia Abduli, nyuma ya kamera yuko Jimmy G Machine. Huyu jamaa hana followers kabisa, kameramani wangu kabisa, safi kabisa, mzee wa hizi kazi. Lakini tusisahau bwana, tuna udhamini wa Tronics, hawa wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja pale Kariakoo mtaa Likoma na Grey. Wanauza bei nafuu sana, wanafanya delivery. Wapo Kariakoo. Sasa ngoja tumpigie Abduli hapa atutajie mpenzi wake anaitwa nani. Abduli ngoja tu. Haijaanza naita. Mbona apokea au bado yupo kambi?
Mimi najua huko atapokea, mimi ndo anipokelee simu.
Akupokee.
Huko atapokea.
Sawa.
Eh,
Alo, habari?
hello.
Hello, mambo vipi?
Sasa inakuwaje bro?
Fresh. Bwana, unazungumza na Ray hapa.
Pale hii
Umesikia?
niko mazoezini, unaweza kunivumilia kidogo?
Umesikia nani Abduli?
Eh, eh.
Yaani hapa nipe kama sekunde kama 15 hivi. Kuna kitu nataka nikuulize hapa one time tu.
Haitachukua muda sana, maana ukinivumilia mpaka muda zaidi tutaongea, maana niko mazoezini.
Haichukui muda kwa sababu kuna mtu nimekutana naye hapa sasa nataka nimpe zawadi bwana kwa sababu umesikia?
Basi basi basi, haina shida sana. Niambie, niambie.
Nakwambia kuna mtu nimekutana naye hapa ni mpenzi wako bwana. Sasa wakati katika maongezi nikataka nimpe zawadi hapa. Ila sasa unatakiwa umtaje jina anaitwa nani? Kwa sababu yeye kakutaja na akasema anakupenda 100%. Oh.
Mbona kama sijaelewa.
Yaani nakwambiaje? Hapa nilipo nipo na mpenzi wako hapa. Utanisamee kidogo kama dakika moja tu, nitakukatia simu kwa sababu sitaki nikucheleweshe sana. Niko na mpenzi wako anakusikia hapa. Ila sasa natakiwa umtaje jina anaitwa nani ili nimpe zawadi.
Oh, hizo issue mimi huwa sifanyagi mwanangu. Yaani unajua niko wakati mgumu kidogo.
Sikia Abduli, ndio maana nakwambia samahani, lakini nipo na mpenzi wako hapa. Najua ufanye, lakini sasa mpenzi wako pia anatamani kujua kama yupo mwenyewe kwenye mahusiano au hayupo mwenyewe. Kwa hiyo ukimtaja itakuwa inadhihirisha kwamba yupo mwenyewe. Kwa hiyo sasa tunaomba umtaje kwa sababu yeye kakutaja, tunaomba umtaje basi Abduli. Nakuomba yani.
Uko naye hapa.
Nipo naye anakusikia kabisa hapa. Ina maana ukimtaja tu yeye anachukua zawadi.
Mimi nimekutana mazingira gani? Ni mazingira ya nyumbani au yametoka kidogo?
Sasa umesikia sasa Abduli? Abduli?
Eh, eh.
Kulingana na mujibu wa hii zawadi bwana, siwezi kukutajia mazingira niliyopo kwa sababu naweza nikakurahisishia ukajua mpenzi ni nani. Sasa kama unaye mmoja, mtaje huyo huyo.
Mimi ninaye mmoja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Saumu.
Anaitwa Swaumu.
Du, asa mbona ambaye niko naye sio Swaumu?
Oa, sikia mwanangu, hebu niache kidogo, niko mazoezini. Nikitoka nitakupigia kidogo kuzungumza.
Umesikia Abdul, kama dakika ngapi unatoka mazoezini?
Hapa niko ndo namalizia malizia, nusu saa tu nitakuwa nishakamilisha.
Ah, poa basi. Usitakuwa umeharibu.
Amekata. Kaka, mimi nilikwambia huwa na wanawake wengine. Mimi ndo Saumu kaka. Mimi si nimekwambia naitwa nani kaka? Mimi nilikwambia huwezi kunitaja.
Sikia sasa nikwambie. Sikia. Tulia nikwambie kitu. Usikataja Swaumu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Issue ni kwamba yaani usipanic, tulia usipanic kwa sababu sitaki issue hata akija hapa, sitaki issue za kugombana. Unaelewa?
Sawa, lakini mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nataka aje hapa. Yaani aje hapa nieleze Swaumu vipi na mimi vipi.
Swaumu unamjua?
Mimi simjui.
Sasa sitaki kugombana kama nilivyokuambia. Shauri vipi? Inabidi tumpigie kwa namba nyingine, si ndio?
Umpigie tena nani?
Kwa sababu huyo aje. Sasa tunamhitaji kwa sababu mimi nishamuuliza mpenzi wake anaitwa nani afu.
Basi sawa, mpigie.
Nimpigie kwa namba nyingine. Abduli kataja mtu mwingine. Sasa takachoenda kufanya hapa, dada usilie, lakini pole sana. Sawa. Pole sana, sawa.
Yaani mimi siwezi kupoa mpaka aje kwanza hapa niambie vizuri. Sasa mimi mpaka dakika hii sielewi kakaangu. Yaani sielewi.
Sawa bwana, tunataka tumpigie hapa. Lakini kasema nusu saa, kwani tusubiri nusu saa kwanza? Lini ndo tumpigie? Au?
Huyo aje.
Akasema nusu saa, unajua ushauri tunakushauri. Yupo kwenye mazoezi. Ushaelewa? Nataka tusubiri nusu saa, asahau sahau kwanza. Au unashaurije cameraman? Asahau sahau kwanza.
Kaka samani. Wewe kwa jinsi ulivyomsikiza unahisi kwenye mazoezi huyo? Huyo yupo kwenye mazoezi huko na mwanamke wake. Wewe mpigie unavyoweza atakuja utaniambia. Yaani mpigie atakuja.
Mpigie. Sawa. Nisubiri. Msubirie kama huyu hajaongea naye. Hajaongea naye.
Yule mimi kaniambia upo kambi wanashuti. Sasa mazoezi ya mazoezi gani? Kama anapata muda aje kwenda kwenye mazoezi, anatoka kambi anaenda kwenye mazoezi. Atashindwa kunipokelea mimi simu yangu kweli? Miss call kaziona mpaka nafika hapa kaka, mimi nimemtumia message na zinafika. Ina maana kama anaenda kufanya mazoezi, wewe simu yako mbona kapokea? Mimi nilijua labda pengine amekufa au labda pengine ana matatizo. Kumbe anafanya makusudi. Sasa mambo gani haya?
Sasa watazamaji, ili sasa tusizue taharuki. Mimi sasa nakushauri hichi kitu na nitaomba unisikilize. Tumpe dakika hizo alizosema dakika 20. Na maana mtu akishamaliza mazoezi anakuwa free. Tunaweza kumwambia chochote.
Sawa, Sawa.
Sawa. Ndugu zangu kamtaja Saumu bwana, lakini unavyojua mzee wa kuforce tutakachokifanya sasa. Jimeka tunakati kidogo tunasubiria. Sasa usilie. Usna. Sasa usilie sasa.
Kaka wewe hujui. Yaani kakaangu mimi, yaani hujui mimi naumia kiasi gani. Kwa sababu mimi huyu mtu nimetoka naye mbali. Mimi ilikuwa mamangu anachezesha hadi vikoba. Mimi nachukua hela za mamangu naenda kumpa yeye. Mpaka naenda kambi mimi namfungashia sijui unga sijui nini, anaenda kufanya kazi. Najua mwanaume wangu akipata hela tukitoboa tutaishi vizuri. Anakuja kunifanya mambo kama haya kweli kakaangu nisilie kweli?
Ngoja
Hivi kwa nini mnakuwa hivi wanaume? Yaani kwa nini mnakuwaga hivi yani?
Umesikia ngoja nikwambie kitu. Wewe una haja ya kulia. Mimi akifika hapa, akishafika ndo tunamuuliza Saumu ni nani. Pengine kaamua tu kutaja, wewe utajuaje?
Kwa nini asingeamua jina langu? Yaani mimi nakwambia mpaka apokee simu wiki mbili, hamna mahusiano ya hivyo kaka. Mimi kuja hapa mimi sio mjinga. Huyu mimi ananifanya mimi mjinga. Alafu mimi nishatupa gharama zangu kibao. Hivi dunia leo kuna mwanamke anatoa hela yake kumpa mwanaume kweli? Mimi nina kasoro gani hapo unavyoniangalia kushinda kupewa hela na mwanaume mpaka mimi natoa hela yangu nampa mwanaume? Yaani ananichukuliaje yani kwa mfano? Hey. See, yani mimi siwezi. Yaani mimi naomba tu aje hapa. Yaani tujue mbivu na mbichi. Na kama inawezekana nirudishie hela zangu zote. Mimi siwezi. Yaani mimi siwezi. Kama tunaachana tunaachana.
Kama shilingi ngapi umewahi kumpa?
Sasa yeye ndo atapiga mahesabu. Kwa sababu mimi ninavyokuambia, akija hapo kimuona, alikuwa amenyorodoka, amekonda. Wewe akija hapo utamuona sasa hivi alivyonenepa. Alikuwa vile, akuonesha hata picha zake au kama unaweza mimi niingie Facebook nikuoneshe picha zake za zamani alivyokuwa. Mimi ndo namtunza, mimi ndo kila kitu. Mimi nafanya kazi nampa yeye kwa sababu alikuwa hana kitu. Anategemea hizo sanaa, basi afanye kazi atoboe apate hela tu, tuishi vizuri na mimi najua nitarudisha gharama zangu. Vitu kama hivi kweli? Yaani mtu unamtoa chini, anaenda juu, anapata mwingine ambaye anaona ndo level zake. Mimi sitoweza. Yaani mimi sitoweza kakaangu.
Kwa sasa utaachana naye au inakuwaje? Yaani lazima tujue kwanza Swaumu ni nani kwanza.
Sasa usilie bana dada. Usna usilie. Usilie bana. Usilie. Sasa unamlilia wanaume wakati wanaume tupo wengi jamani. Wanaume si wapo wengi jamani, usimlilie mwanaume.
Kaka mimi sio kama sitongozi, mimi natongozwa kila siku. Mimi natongozwa kila siku. Yaani hata sasa hivi nikuonyesha simu yangu message mimi natongozwa. Yaani hicho mimi ndio kinachoniuma mimi. Yaani kwamba mimi ananionaje mimi namsikilizia hivyo na mimi mjinga. Huyo Ashura katokea wapi?
Kamtaja si Swaumu.
Swaumu? Mimi sielewi ndugu yangu, nishachanganyikiwa. Muite hapa ataniambia kama ndo Ashura si Swaumu si Hadija, tutajua hapa hapa.
Mtazamaji, sasa hapa tunachokifanya tunasubiria nusu saa kama alivyosema.
Hivi haijafika?
Bado haijafika. Tumpigie kwa simu nyingine. Sasa hapa nitampigia kwa simu nyingine. Ile nyingine haikuwa na dakika, so nitampigia kwa hii simu ndogo. Nitajifanya sasa tu yes anaigiza. Nitakachokifanya sasa nitajifanya kwamba na issue ya kazi. Sawa. Sasa hiyo ni mipango yangu. Lakini kingine naogopa sije kama mambo ya ugomvi, maana mimi ugomvi sasa hivi bwana, I don't like that man. Kwa hiyo nitajifanya na kazi, nitampigia. Nikimpigia sasa nitamuomba aje. Kama atakubali nitamuomba aje, na nitabidi ikiwezekana itabidi nibadilishe sauti. Kama unajua mzee wa kuforce lazima aje. Sawa. Dada tunamsubiri, sawa? Bwana Husna analia bwana, wanaume hawa. Jamani nyie wanaume, nyie wanaume. Hata mimi nikiwemo, lakini anyways, nyuma ya kamera yuko Jimeka. Jimeka utakati kidogo. Alafu tutaendelea baadaye pale ambapo itafika nusu saa. Yeah. Bwana sasa imepita takribani dakika 35. Kwa mujibu wa muda aliotuambia, nataka nikampigie sasa hapa Abdul. Sasa kama nilivyowaambia, ninampigia kwa lengo lingine. Nitajifanya kama mimi ndo sijampigia kuhusu mahusiano. Kwa hiyo ni namba nyingine hii hapa. Kwa hiyo nampigia, bwana copy namba chap chap. Nampigia hapa. Nimwambie bwana kuna issue ya kuigiza, issue ya kazi. Kama ataweza aje, nitamwelekeza ofisini. Ampigia hapa Abdul. Abdul. Dada, sasa usije ukashout akasikia, sawa? Mwache mpaka aje. Naita. Halo, habari? Bwana, mbele yenu bwana, hapa kuna chaja mpya kutoka Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Sasa hivi wamekuletea chaja mpya. Hii chaja ambayo ni fast charge. Uzuri wa hii chaja unaweza kuchaji simu hizo mbili. Kuna type C hapa, kuna podi ya type A. Wazee wa USB mnajijua. Kwanza uzuri wa hii chaji pia ni nzito, kwanza ukigusa hivi ni nzito. Na ukichomeka kwenye simu sasa inakuonyesha kabisa fast charge kama unavyoona hapo mtazamaji. Hawa jamaa wapo Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, wanauza vifaa vya jumla na rejareja. Ukiingia pale Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, basi ni kabla haujafikia Valentino Hotel kama umetokea Msimbazi A, umeona? Wako pale Tronics Shop Accessories, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja. Karibu sana mteja.